Naitwa Lydia Rugazia, ni mratibu wa shirika la Kwa Wazee Nshamba Muleba. Siku ya leo tumekuja kwenye kata ya Ngenge kwa sababu tulipewa agizo na Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru kwamba wazee wote wa wilaya ya Muleba wanatakiwa waunde mabaraza. Lakini shirika letu la Kwa Wazee mpaka sasa hivi tumeunda mabaraza ya wazee kwenye kata 41 za wilaya ya Muleba. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza kutekeleza agizo la Katibu Mkuu. Mpaka sasa hivi tuna wazee 29,645. Shirika la Kwa Wazee Nshamba kwa kushirikiana na Halmashauri ya Wilaya ya Muleba tumekuwa tukitoa vitambulisho vya matibabu bure kwa wazee wa wilaya ya Muleba. Leo tumetoa vitambulisho 853 na tunategemea kuja kufikia mwezi wa 7 wa 8 wazee wote ambao wako katika wilaya ya Muleba tutaweza kuwapa vitambulisho. Mabaraza huru ya wazee sasa hivi wameunda mabaraza ya Chama cha Mapinduzi ambapo ni agizo ambalo tulipewa na Katibu Mkuu. Haya mabaraza yatasaidia wazee kupaza sauti, waweze kutambua umoja wao, waweze kushirikishwa kwenye maamuzi ya mambo tofauti tofauti katika jamii, ngazi ya kijiji, labda wilaya mpaka kwenye taifa.
Ndio maana tajiri namba moja akasema wazee hawa ni lazima wapewe vitambulisho, waende navyo kwenye shughuli zao, waende navyo kwenye taasisi, alafu wafike kwenye taasisi wacheleweshwe, waje watuambie kwa nini kawachelewesha wakati wana kitambulisho chao. Tunahitaji atakayekuta mzee ana kitambulisho chake kwenye shingo, akaenda kwenye mahakama akapanga mstari kuanzia asubuhi mpaka jioni, vijana wenye pesa zao mfukoni wanawapita kwa sababu wana ng'ombe, atambue kazi hiyo imeisha hapo hapo kwa sababu ya kitambulisho. Kwa hiyo kama vijana na sisi tunamwambia katibu wa vijana na kote tunakopita, ukikuta mzee wewe uko mbele yake, rudi nyuma, asogee mbele, ndio uongozi.
Naitwa Panterini Kilemesi. Shirika la Kwa Wazee limefanya kazi kubwa, likatuletea likatujali afya zetu, likatujali mapato yetu, likatujali heshima yetu, kwa sababu popote tunapokwenda huku nyuma tulikuwa hatuna hata kujikopesha kitu kidogo sana kwenye duka, tulikuwa tukopo, lakini shirika la Kwa Wazee linatoa fedha kwa kila mwezi, mtu anakukopa kwa kuelewa utalipata wapi. Hiyo moja. Pili, mtu anapougua shirika la Kwa Wazee linamgharamia, linampeleka hospitali, linajali uchumi wetu, linatusaidia, linatupa mbuzi ili tufuge, tuone namna tutakavyoamka. Kabla vitambulisho hivi havijaja, tulikuwa tunapita mkondo wa kuzunguka kwenda kwa viongozi wa kijiji wa kuandikie kitambulisho cha kutambulisha kwenye hospitali yoyote ili uonekane kwamba wewe ni mzee. Lakini kwa kuwa umekuwa na kitambulisho cha kudumu, utakwenda na unamuonyesha kitambulisho daktari, anakusikiliza.